Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Naam, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Tumeshatia timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kumshuhudia mnyama akifanya mambo yake. Je, mnyama hii leo atakwenda katika hatua ya robo fainali ama itakuwaje? Mimi sifahamu. Dakika 90 ndio zitakazokwenda kutueleza au kuweza kutupatia majibu. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machine Ball Computer. Niko na mashabiki wa Simba ambao tayari mapema kabisa asubuhi na mapema ashakwisha kuwasili hapa kuweza kuchagiza ushindi kuelekea katika mchezo wa leo. Kaka, habari za saizi?
Bwana, habari safi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa sana ya uhai. Uhai ni kitu bora sana katika maisha yetu. Tusiache kuombea wengine hata kama maombi yetu hajatimia. Tunaenda kwenye mechi ya kisasi. Naweza nikasema ni mechi ya kisasi, lakini ijapokuwa ni mechi ngumu sana tena sana. Mpira siku zote lazima tuupe heshima yake. Issue ya kwanza lazima tumheshimu mpinzani. Jwaneng Galaxy ya tarehe 17 tuliweza kucheza kule kwao, tulishinda magoli mawili. Tukarejea tarehe 24 mwezi wa 10 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Alishawahi, tulikuwa tuko B5, akatuchukua akaenda akatuzika. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mechi ya leo naichukulia ni kisasi, kwa sababu ameshawahi kufanya kitu cha ajabu hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo amekuja hatua hii ambayo leo tunacheza naye ndio ile ile hatua ambayo alitutoa msimu jana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mechi itakuwa ni ngumu sana. Kwenye mpira tunapoongea asilimia 90 za mpira, tunaacha asilimia 15 za maajabu. Lakini nadhani kupitia mchezo wa leo baada ya dakika 90 nadhani umoja wa kimataifa wanaweza wakatuzuia Simba tusitumie uwanja huu, maana tunaenda kuwanyanyasa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Sidhani kama umoja wa mataifa wanaweza wakatuacha tuendelee kutumia Benjamin Mkapa. Leo ni kisasi na kisasi ni haki. Mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kupitia Benchika nadhani timu tumeona mapungufu dhidi ya ASEC Mimosas, ameenda kuimarisha zile sehemu ambazo zina matatizo. Leo baada ya dakika 90 hapa nadhani tunaenda kuibuka kidedea. Ukiangalia kitu kingine ambacho kinatuchagiza zaidi, wadogo zetu ambao sisi ni kama role model wao, wameshasogea hatua kubwa. Kwa hiyo wameshasogea hatua kubwa, wanamcheka kaka yao kwamba yeye, lakini akumbuki yeye miaka zaidi ya 24 kama sio 25 tukiongea, Yanga ndo amefuzu kwenye hatua hizi hapa. Tukiongelea miaka 24 blaza, tukirudisha nyuma, wakati huo Nyerere yuko hai, muasisi wa nchi hii, wakati huo bado yuko hai, Yanga ndo anafika katika hatua hii hapa. Lakini sasa hivi Yanga kufika anakuwa anawabeza mpaka kaka zao, anatutukana, inaonekana sisi hatuko sawa. Lakini ni kitu kimoja ambacho nakwambia blaza, Yanga wanashindwa kutofautisha class na form. Class na form ni kama elimu na akili. Mtu unapozaliwa unazaliwa na akili, ila elimu unaenda kuipata darasani. Yanga wapo kwenye form, lazima tuongee mpira. Tunapoongea mpira kama mtu kafanya vizuri, tusikwepeshe kwepeshe mambo. Yanga yuko kwenye form nzuri ya dakika 90, ila class Yanga hawezi kumfikia Simba brother, ni kama mbingu na ardhi. Simba ana class kubwa sana brother. Simba ameshatengeneza level ya yeye kuwa mnara, hata kama akishuka hawezi kuwa usawa wa ng'ombe wa supu, atakuwa usawa wake wa mlingoti. Class ya Simba ni kubwa, ila Yanga wako kwenye form nzuri ya dakika 90. Yanga wakisema kwamba wana class kubwa brother, EF wanamfungaga Yanga kila wakati, basi useme EF ni bora kuliko Yanga? Hapana, ila EF kwenye dakika 90 wana form nzuri. Hicho kitu Yanga lazima wazingatie. Simba tuna class kubwa sana. Simba tumemfunga Wydad Casablanca. Sio kwamba Wydad Casablanca ana form ndogo kuliko Simba, ni ubora wa dakika 90 ndio umeweza kuwafanya Simba waweze kuwini. Kwa hiyo kwa upande wangu natakiwa watupe heshima yao. Sisi tulikuwa na wasubiri wadogo zetu wafike robo ili sisi twende nao nusu fainali. Mimi kwa upande wangu hicho kitu kimewaingia wachezaji kichwani, tunaenda kupambana sana hapa leo ili kusudi kuweza kuvuna alama. Mimi tatizo la Simba, mimi nilikuwa ni mshabiki wa mwisho kuamini Simba ilikuwa ina tatizo kwenye eneo la ufungaji. Unajua brother, hata kama utengeneze nafasi, hata kama usajili mastreka 100, kama utengeneze nafasi brother huwezi kufunga. Tatizo la Simba ni kutengeneza nafasi. Umeona mechi dhidi ya ASEC Mimosas, Simba wanashindwa kutengeneza nafasi. Ubinafsi, rafiki yangu mchezaji wangu bora wa muda wote Saido Ntibazonkiza ana kabinafsi. Akipunguza kwa ubinafsi leo, mechi wakipambana tunaenda kuvuna alama, japokuwa itakuwa ni mechi ngumu sana brother.
Sasa kauli za mwalimu wa Jwaneng Galaxy Morena umezisikia, anasema yeye kwake si mchezo wa kisasi. Kwanza kama mnahitaji mchezo wa kisasi mlipe 5 za Young Africans. Una lipi la kumwambia?
Bwana, kila mtu anatamani kufa, kila mtu anatamani kwenda peponi, lakini hayuko tayari kufa. Hiyo ndio changamoto. Kocha maneno yake nimeyasikia, ni maneno ambayo yanatuumiza kwa kiasi fulani. Nadhani ile clip wamekatiwa wachezaji, wameenda kupelekewa. Ametoa kauli ya kishujaa sana kama kocha, tena ameongea kwa ukali, ameongea kama anafoka kwamba anzeni na hawa ndugu zenu waliowafunga 5. Kwa hiyo sisi tunasema kisasi ni haki. Leo tunaenda kumchoma. Ili Benjamin Mkapa ni tanuri la moto. Tunamchoma baada ya dakika 90 brother, atatoa kila aina rangi. Vita ina tabia ya kuisha, lakini Simba wataonesha wanajeshi wao kwamba usije ukapotea nyumbani kwao.
Simba mna hasira, mnataka kumuonesha kwamba alikuwa anakosea kuzungumza yale maneno.
Yani hiyo imeshatuingia hata sisi wachezaji. Kwanza nadhani tutampigia sana kelele hapo, ametuletea hasira kubwa sana. Akiachana na hasira hii ambayo ametuletea leo, hasira nyingine ambayo alishai kututoa hapa hapa kwa nyumbani kwetu, kwenye mashabiki wetu, uwanja wa kwetu, kila kitu ambacho ni cha kwetu alishai kututoa. Kwa hiyo kupitia na maneno yake pale yanatuongezea nguvu na wachezaji spirit, namna ya kuweza kupambana mechi ya leo kwenda kushinda goli zaidi ya 5.
Sawa sawa, nipangie kikosi chako sasa ambacho naamini kama mwalimu Abdelhak Benchikha akikipanga hiko basi mapema kabisa Simba robo fainali klabu bingwa barani Afrika.
Bwana, Benchikha ni tajiri, ni mpishi mwenye viungo vingi sana. Unajua ukishakuwa na viungo vingi kwenye pilau lazima pilau liwe tamu. Viungo mimi naweka wote, namweka, naanza kwanza na mfumo wake mama ambao yeye mwenyewe anapenda sana kuucheza. Naanza na wanne, anakuja wawili, nakuja watatu, nakuja mmoja. Mmoja atakayesimama pale mbele, pa Umar Jobe pale mbele baba. Hapa katikati, katikati kabisa atakaa mwamba huyo Putin huyo Sadio Kanouté. Kushoto Kibudi, kulia mwamba wa Lusaka. Nyuma hapa Babacar Sall, huyo anasemaga ni kivutio cha utalii, atakaa na malaika wala Fabrice Luamba Ngoma. Shomari Kapombe kulia Mohamed Hussein, hilo jiko la shamba linapokea kila kuni. Katikati Che Fondoh Malone na mwamba huyo ndio beki pekee blaza amecheza Afcon. Au wengine Afcon walienda kutembea. Timu ya tatu Afrika. Umeona walioenda Afcon wamechelewa, wameenda kufungwa magoli ya matobo. Ndio beki pekee ambaye amecheza Afcon, amepeperusha bendera tatu, bendera ya Tanzania, bendera ya Kongo na bendera ya Simba Sport Club. Nikupangie na makocha? Hiyo tutagugo. Ayubu Lakred blaza anadaka mpaka mahusiano yaliovunjika. Huyo alikuwa anadaka upupu juzi, nimekutana anadaka upupu. Huyo ndo kipa ambaye anaweza kufunga kitambaa afu awe anadaka gololi gizani. Kipa anajua kuzuia 1v1. Bwana, anaweza akawa man of the match leo.
Sasa una lipi la kuweza kuwaambia mashabiki wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea katika mchezo wa leo?
Bwana, wawai tunakuja kufuzu, tunafuzu kwa kishindo sana. Wawai tuje tuiangalie Simba ambako inaenda kwenye mafanikio ambayo tumeshayazoea. Mimi nadhani kwa Simba yetu sasa hivi labda tuongelee issue za nusu, lakini kwa robo finali imeshakuwa kawaida. Hakuna mwana Simba leo baada ya mchezo huu aje atambe. Ni kwa sababu tu wenzetu wanatubeza na nini, lakini hamna Simba ambaye atatamba kufikia robo finali. Target zetu kubwa sisi na kwa Benchikha wetu ni kwenda walau nusu finali. Benchikha ndo kocha mwenye CV zaidi kuwahi kufundisha soka Tanzania, ni kocha wa tatu Afrika kwenye vilabu 806 vya Afrika, yeye ni kocha namba 3 kwa ubora.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.